Wako watu katika kufuatilia masiku haya ya mwezi huu mtukufu wa Al-Muharram wakajitahidi wakabaini kwamba kwa anayetaka kufunga basi ziko siku ambazo zimeshikana, siku ya Jumatatu ijayo mpaka Jumatatu ijayo. Jumatatu ya kwanza hii itakuwa ni ile tarehe 9 ambayo aliahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lau angelifika mwaka ule angeanza kufunga tarehe 9, alafu hakufika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata tuwafia Rasulullah, hakufika ule mwaka akafariki. Kwa maana lau angelikuwa hai angefunga. Basi Waislamu watatakiwa wafunge siku hiyo. Jumatatu hii ni Tasua tarehe 9, na Jumanne yake itakuwa ni Ashura, na Jumatano yake itakuwa ni ile siku ya kufunga baada ya Ashura. Imekuja hadith ambayo baadhi ya ahlul ilm wanaitazama kwa jicho la ulaini wa kihadithi kwamba imma afunge siku moja kabla, kwa maana Tasua kisha Ashura, au afunge siku moja baada, kwa maana afunge Ashura kisha afunge mwezi 11. Kwa hiyo Jumatano ni mwezi 11. Ni siku pia imetajwa kwamba mtu anaweza akafunga Ashura alafu akafunga 11 kutofautiana na Mayahudi. Alafu Alhamis ni kama mnavyofahamu Alhamis, alafu kuna Ijumaa, alafu kuna Jumamosi, alafu kuna Jumapili, alafu kuna Jumatatu. Kuna masiku meupe pia yameingia hapo. Kwa hiyo kwa anataka kheri afunge Jumatatu mpaka Jumatatu, siku 8 zina maelekezo hayo. Unapata Jumatatu, unapata Alhamis, unapata siku moja baada ya Ashura, unapata masiku meupe mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Yote yameshikana katika mwezi huu wa Muharram.